Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa, wakati ambapo waona tabia kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo hupimwa. Yeah. Hapo ndipo upendo hupimwa.
Chomoza, a hub of hope.
Okay. Msemo mpya huo. Basi sisi tumeuchukua kama ulivyo. Karibu sana tuweze kuendelea na sehemu ya tatu ya Chomoza ya Clouds TV. Tuko na Dr. Elie, timu imekamilika leo. Good morning Doctor.
Morning, brother.
Da, Samuaga anasemaga unajua utangazaji ni sana na usanii yani. Tulichokuwa tunakifanya huku nyuma ni tofauti na tunachoongea hapa hewani.
Dokta, kuna sentence yake moja nilichukuaga inanisaidiaga sana. Hasa maisha tuliokuwa nayo ni nafiki. Maisha tunaishi ni nafiki kwa sababu yule hasa sio yule unayemuona hapa.
Ukimkumbusha anacheka.
Kwa hiyo ukikaa nyumbani, ukikaa ukimuona hapa, unayemuona hapa ndo unamtafasiri huyo huyo, lakini unapokuwa nyumbani, unapokuwa chumbani peke yako na ukija sebuleni ni tofauti. Sasa yule hasa huwa unamficha, lakini yule nafiki ndo huwa unamuonesha. Kwa hiyo unaweza kumuona mtu anaendesha gari akaonesha kama ana furaha, lakini kwa sababu pengine kazi yake anaishi nafiki. Lakini yeye mwenyewe hasa akikaa akijiuliza maswali huwa anapata majibu. Kwa hiyo Bwana Jimmy, mimi wala unipi shida. Najua kusema ni nafiki.
Dokta, endelea tafadhali.
Asante brother.
Bishop anatuharibia asubuhi.
Morning to you brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Tunaongelea furaha kama kisababishi kikuu katika vielelezo tulivyovitoa hapo awali. Tulikuwa tunasema furaha ni nguzo nambari 3 ama kizingiti nambari 3 katika maono. Kukaa mkao thabiti katika maono ndio uwezekano wa kuona ipasavyo na ndio uwezekano wa kusababisha mawazo kutiririka kwa uthabiti pamoja na dynamism yake. Zingatia, leo tunaongelea maadui kwake furaha. Furaha na adui wawili tu. Kawaida wanadamu katika kizazi hichi haswa, brother Sasali, mwanangu Evans, brother Jimmy, ndugu mtazamaji, watu tunachukulia adui kama mtu wa kushambuliwa, jambo la kushambuliwa. Adui ni jambo la kukabiliana nayo ipasavyo kwa nguvu. Ndio maana hata vitengo vingi vinavyotawala wajinga wanawafunulia wajinga maadui. Ukishatambua adui, wewe unajiandaa kupigana naye au kumtenga kabisa, kumdampu. Kumbe in principle adui sio obvious. In principle adui haonekani. Waswahili wahenga walisema kikulacho kinguoni mwako.
Kingo.
Ndio uadui uko namna hiyo. Adui wako haswa sio obvious. Obvious ni pinzani. Mpinzani anajifunua, mpinzani anakubana, anakuonyesha kasoro zako tu. Yeye ana focus kuona kasoro zako na kuonyesha kwa dunia kwamba wewe uko incompetent kiasi gani. Ndio maana unaona hata kwa wanasiasa wapinzani kazi yao kupinga serikali. Inaweza kufanya mambo mazuri, wananyamaa. Wakikosea tu makosa ndio pinzani analeta. Manake pinzani ni nafuu, pinzani anafaa. Tuko sambamba tunavyokwenda hapa. Pinzani anakuambia kasoro ziko wapi. Ukiwa mwepesi unakosoa kasoro anazotaja yeye, upinzani unakufa.
Na akili sasa hapo.
Yeah, ukiwa na thank you. Kwa sababu under pressure watu wengi wanadamu tuna ego, ndio maana tunakosa pia furaha. Umie kwamba una cheo, wewe ni waziri, wewe ni kiongozi, wewe ni mbunge, wewe ni bosi, MD, wewe ni manager, wewe ni msimamizi wa kitengo, wewe ni mwalimu mkuu na kadhalika. Hapo ego, mkao ule unaweza ukakushawishi, unajitanguliza wewe na vyeo vyako ama na elimu ulio nayo. Kwa hiyo unaguswa wepesi, unanyimwa raha wepesi. Ego. Ego ni jumla ya mambo tunaotambua kuhusu sisi baada ya kuzaliwa hadi pale tulipo, kwa mapito, experience ya aina yoyote ile, set kamilifu unavyojisoma wewe, ndo ego. Na mwanadamu yeyote aliyezaliwa anajihesabu yeye ni something, ni somebody, hata awe maskini, lakini haitakiwi hiyo hali kukutawala, inaangusha vibaya mno, hadi tumefikia hatua ya kufunuliwa maadui zetu, tunapigana nao vita, na kuna vitengo vya kidini sasa hivi ni vya kupiga vita tu, kwa sababu ni adui, inabidi kupigana naye vita. Ukiangalia, ukikumbuka Mtume Paulo ambaye aliongelea sana spiritual warfare, alisema kwamba ni vita vizuri vya imani, sio vita vya kuuana, vita vibovu, kwani hata ufanyeje utamuua shetani. Mapepo unaweza ukawatoa, lakini huwezi ukawaua. Kwa hiyo kwa nini upoteze nguvu kana kwamba utawaua kabisa?
Na kwanza kuua angekuwa Yesu alivyokutana na shetani mlimani, ambaye nakuua tusikutane tena.
Thank you. Pata ujumbe huo kwa mchungaji wetu wa Chomoza, Samuel Sesali. Mungu Yesu mwenyewe amekutana na yule pale Gadara aliyetawaliwa na mapepo, yule jamaa. Anamwambia Yesu, kwa nini umekuja kutusumbua kabla ya wakati wetu? Kwa nini uje kutusumbua? Wakakubaliana kwamba uturushe kwa nguruwe, na Yesu akafanya walivyotaka kwa sababu alijua ni muda wao bado. Lakini leo ndugu, dunia hii ndugu zangu, kumbuka tulisema watazamaji ni wengi mno ambao hawana maono. Uwanjani pale watu wanapocheza mpira, watazamaji ni wengi, kwenye TV ni wengi, wanaangalia watu 22 tu wanaocheza. Hebu piga hesabu mabilioni ya watu wanaweza wakawa wamefocus kwa 22 only. Katika dunia hii wenye maono ndio wanaonekana. Tumeshaisema wenye maono wanaonekana. Sasa maono yanaweka mawazo sawa. Sorry, yanaweka mawazo yetu sawa ili tunapotiririka dynamism ya mawazo, uthabiti uwepo. Inabidi uelewe adui wa furaha yako ni nani, ni nini, ni lipi kama jambo. Leo tutaongelea ni lipi. Tumesema adui sio obvious. Adui kabisa amejificha katika approach zake zote, amejificha. Mpinzani wako anajifunua. Maanake mpinzani sio wa kuchukia, mpinzani ni wa kuappreciate na utarajie kuwa naye, kwa sababu atakufunulia wapi ufanye vizuri. Hata ukifanya vizuri anakuletea upinzani, anachokoza ubora wako kusomeka. Ukiwa unamfuatilia vyema anavyosema, unaweza ukaboresha zaidi na unafuta upinzani wake kabisa. Upinzani unaweza ukaisha, lakini uadui ni milele. Adui wako hawezi kamwe kuja kuwa rafiki yako. Akiwa rafiki ni nafiki, ila pinzani anaweza akaja kuwa rafiki, kwani kuna watu waliokuwa wamekukataa sasa hivi wamekukubali. Kuna watu walikuwa nakupinga sasa hivi wako nawe. Kuna watu alikuwa anampinga huyu, leo yuko naye, kwa sababu vile ambavyo alikuwa anavipinga havipo tena. Upinzani umezoofisha. Lakini adui Sababu yake kuu ni kuhakikisha wewe uko down. Adui wako ni yule ambaye anaweka vikwazo usipite. Mpinzani ni yule, ni kama tuta, anakulazimisha kasi yako ipungue, kuamsha attention yako. Lakini adui ni kizuizi kabisa, ni kama ukuta wa Yeriko, ni uadui. Leo zingatia, kumbuka, wanaokuambia adui wako ni shangazi, ni baba mdogo, mama, baba na mtu fulani amekuroga, ndio adui ya maisha yako. Hapana, ondoa hilo. Adui sio obvious, ni siri. Leo tuongelee, napenda usemi unaosema we can only be betrayed by the people we trust. Wanaotusaliti ni wale tunaowaamini tu. Ina maana katika uadui wa kweli, uadui yupo katika wale ambao unawahesabu rafiki, unawaamini, lakini utojua uadui wao kwako, kwani uadui sio obvious, ni sirini.
Sio obvious.
Furaha sio pinzani hapa, tunaongelea adui. Kuna mambo mawili ndo adui kwa furaha. Hayo mambo ukiyaelewa umepona. Adui sio wa kupingana naye. Ndio maana hata Bwana Yesu aliresist the devil, akupigana naye vita, aliresist the devil. Majaribu sio ya kupigana nayo, bali ya kushinda. Ushindi kwa majaribu sio kwa vita, bali kwa maadili, kwa uadilifu. Ndio maana knowledge inakurender free. Ye shall know the truth and the truth shall set you free. Yohana 8:32. Manake unapopata uelewa, mwanga ule ndio nakuwezesha kukabiliana na adui, kwani adui anavyokujia anakujia kama mwerevu hadi kama mpumbavu, anatumia maarifa kwa uthabiti wake. Kwa hiyo na wewe kinachohitajika kwako sio nguvu ya maombi ya kupigana ya kushindana, bali nguvu ya elimu ya maarifa ili usiangamizwe, nguvu ya maarifa ili ukabiliane na adui, nguvu ya maarifa kwa adui. Ndio maana ni muhimu mno. Mpinzani anajifunua kwako, adui amejificha kwako. Mpinzani anajifunua anayekupinga. Ndio maana kiongozi yeyote ambaye ni thabiti atakuwa okay na watu wanaomsema kinyume. Kiongozi thabiti atakuwa okay na wanaomsema kinyume, ili awapindue wepesi. Wameshajifunua, umeshawasoma. Pinzani anajifunua kwako, adui amejificha. Kwa hiyo maarifa ni muhimu mno. Ndio maana hata Hosea 4:6 alisema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Adam na Hawa walianguka kwa sababu hiyo hiyo. Leo amka, ndugu mpendwa mtazamaji, simama vyema, uelewe ya kwamba adui anakudai uelewa wake. Aliyejificha amekuzidi akili, kwani atakubutua ujue amekubutulia upande upi. Aliyejificha kakuzidia akili. Adui amejificha. Kwa kuwa amejificha, maarifa ni muhimu kwa adui. Badala ya kupigana, badala ya kushambulia, inabidi umuelewe. Ukishaelewa adui, hata kuangusha tena kamwe. Chochote ulichokielewa kiko chini ya ukuu wako. Kama unasumbuka bado, inaweza kawa ndoa, inaweza kawa ofisi, inaweza kawa cheo, inaweza kawa kazi ama shughuli zako za kila leo. Ukiwa unaumizwa nao bado, maana yake uelewa unadaiwa. Unachokielewa kiko chini ya ukuu wako.
Ilikuwa introduction. Tuongelee hao maadui wawili. Nambari 1, adui kwa furaha sio binadamu. Naomba umark hiyo. Hakuna mwanadamu anayeweza kuondoa furaha yako, kwani furaha ni binafsi. Hakuna jambo lingine la binadamu linaweza kukuondoa. Ananinyima raha kweli, ananinyima furaha, ananiondolea furaha huyu. Haiwezekani. Furaha yako ni personal. Ndio maana inatembea na self esteem, self confidence, ni self self. Ondoa wanadamu, weka kando kabisa, kwani wanaopinga Simba ndio wanaotengeneza umaarufu wake, wanaopinga Yanga ndio umaarufu wa Yanga. Maanake wanaofanya Simba iwe nzito ni mashabiki wa Yanga, wanavyopinga, wanavyoshambulia Simba, eti Msimbazi toka huko wewe, ndio wanaoinua tena. Wanaopinga timu yako ndio wanaoinua hapo. Manake wanadamu hata wale ambao wanakuchokoza wanakuinua bado. Utakuta wanamuziki ambao ni maarufu, ukiangalia nyumba na nyumba ya kifahari, shule hajaenda, anajua kuimba tu, anajua kupiga chombo tu, anajua kuongea tu, ni MC sijui na kazi gani, lakini kwa utakuta hao watu unaowaona maisha yao angalau yanaeleweka, wanasemwa vibaya mno katika mtandao. Mara huyu hawatukani, mara huyu hawadharau, ndio wanatengeneza umaarufu wao. Maanake wakuseme kwa mema, kwa mabaya, wanakufanya maarufu. That's in principle.
Principle.
Inatembea hivyo. Wanaokusema mema, wanaokusema mabaya, wanakuinua. Na sana sana wanaokuinua haswa ni wale wanaokusema vibaya. Nyuki mmoja tu akikugonga ni balaa, lakini mzinga wake pale ni asali. Did you get that? Ndugu Sasali yuko makini, anasema I say. Ndio umeipata?
Ni kweli kabisa.
Maanake wanaokugonga gonga wale usiwe na wasiwasi, matokeo yao asali.
Pana asali. Hakuna machungwa bila machungu.
Thank you. Ndio maana wanasema chungwa.
Chungwa.
Inaanza chungu, lakini muda wa kula usili bado haijakomaa. Chungu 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 chungwa tamu. You get that?
Yes.
Yeah. So tuoke wanadamu kando, hata wale wanaoita wabaya, watesi na kadhalika, wanakufaa. Mimi nayeongea mbele yenu, mapito niliyoyapitia mabovu mno ndio yanayonifanya niwe kama nilivyo leo.
Wow.
Yeah.
Wow.
Kwa hiyo usipoteze muda kuwa na maadui wa watu, binadamu. Kama Daudi angemwona Goliati kabisa afai, tungemtambuaje? Inabidi amsifu Goliati pale alipo anapopumzika zake kimwili, lakini ki-energy Daudi bado yupo. Daudi, Goliati alifaa kwake. Yusufu, ndugu zake waliomuuza walifaa. Ndio maana wakati ule waliogopa, wakati Yakobo amefariki, wanamwambia yani baba aliacha maagizo feki hiyo kwamba usitusumbue, usitunyanyase. Yusufu akamwambia msingeniuza sote tungekufa na njaa huko. Manake mabaya watu wanaokutendea leo ni ngazi kwako, unazidi kupanda. Mzazi yoyote usilee mtoto kama kilaini laini. Mwanadamu akishindwa kukabiliana na challenges haendi popote. Kila hatua unaoongeza unasikia energy, manake unapanda. Ukiwa unasikia wepesi unashuka. Na kwa dunia hii lengo ni kupaa. Kuna unyakuo, kuna kunyakuliwa, sio kuzikwa. Kuzikwa kwa mwili, lengo ni kunyakuliwa. Manake energy na way hii inabidi defy gravity, uinuke. Kwa hiyo ku face challenges ni key. Adui huyo sio mwanadamu. Adui huyo anakwenda kupiga chini haki. Kwa Kwa sababu haki ni sehemu ya furaha. Haki, pasipo na haki furaha hakuna. Sasa adui wa kwako anayepinga haki anaitwa upendeleo. Upendeleo ni adui, ndugu mtazamaji. Yeyote mwenye upendeleo hatajua furaha maishani mwake. Favoritism. Upendeleo ndio unazalisha ubinafsi. Ubinafsi ndio unakuwa unazaa, maanake mjukuu wa upendeleo anaitwa ushabiki, ukereketwa, ushabiki, uchawa.
Uchawa.
Thank you. Babu yao ni upendeleo. Ndugu mtazamaji, ili uwe na furaha, wazazi waliokuwa wanapendelea watoto wao hawajui furaha. Kama we ni mmoja wao unayetutazama sasa hivi, be honest na kunyoshea shahada, kidole hichi shahada, unatambua vyema ulipendelea sana watoto wako. Ninyi ambao mna watoto wadogo ambao hawajakuwa, hujapata picha, cheki kwa wazee ambao wana miaka 90, miaka 80, miaka 100, ambayo watoto wake wameisha kuwa, wamekuwa watu, ana miaka 70 na waliopendelea watoto wao kwa umri ule, huna faida yoyote unaovuna katika shamba hilo. Be honest. Upendeleo unatembea katika njia, nyanja ya kuondoa furaha. Ukiwa na upendeleo utajua furaha. Unapendelea watoto wako dhidi ya watoto wa kaka yako. Unapendelea mume wako, unapendelea mke wako, unapendelea. Tunaitwa kupenda, sio kupendelea. Anayependelea hata palipo na dosari, asomi, watoto wake ni genius, watoto wake ni perfect, watoto wake hawana makosa, watu wake hawana makosa, hawana dosari, wako perfect. Yeye anaona imperfection, dosari na kasoro kwa wengine tu, na ana kauli ya kusema wengine. I'm gonna tell you something. Dada yangu aliniomba simu, simu ilikuwa toleo jipya, mimi mwenyewe sijui mambo yale, mimi natumia simu kuongea. Nikamnunulia simu, nikampa simu aliyotaka ya mwaka ule, ilikuwa 20 what? 2022 something. Simu ya mwaka huo nikampa mpya kwenye box. Nilivyokuwa naondoka akaniambia, asante sana mtoto wa mama. Amenigusa pabaya. Hapo mama ameshatangulia mbele yake. Nilimrudia dada yangu alipokuwa amekaa kwenye kibanda pale kwangu anapumzika, nikamrudia nikamwambia, sijakuletea simu kwa sababu wewe, mimi ni mtoto wa mama yako. Nimekuletea simu kwa sababu mimi ni ndugu yako. Manake asinibinafsishe. Utanibinafsisha vipi? Mimi ni kwa wote, sio kwako tu, kwa sababu una relatives na una family. Tu tunaelewa tofauti. Mimi, sisi sote tulioko hapa studio tuna relatives. Baba, mama, kaka, dada uliozaliwa nao. Lakini family ya kweli, familia ya kweli ni wale ulio nao. Sio uliozaliwa nao, bali ulio nao. Kwa mfano, kiukweli mafanikio thabiti yanakuja kwa wale ulio nao, sio wale uliozaliwa nao. Uliozaliwa nao sana sana watakudai. Watakudai ufanye, watakudai kuwa, lakini ulio nao wataenda nawe mlivyo. Are you getting the nuance? Now, upendeleo ni adui mkubwa mno wa furaha. Ukiwa na upendeleo uwezo ukawa judge thabiti. Ukiwa na upendeleo uwezo ukawa kiongozi thabiti. Ukiwa na upendeleo uwezi ukasimamia hata imani ya watu. Leo tunaona inasomeka kwa macho, lakini wanadamu kwa sababu wanapenda mateso. Bila mateso wanadamu wanakosa raha, kwa sababu ni sehemu ya laana yao, ni sehemu ya maisha yao. Ndio maana ukiona waambia kweli wanakuchukia, kweli inawaumiza, lakini wakiteseka wanaona nafuu, ateseke angalau. Watu wanapenda kudanganywa kuliko kuambiwa kweli. Mnasoma kabisa kwamba kuna upendeleo. Mtu anapendelea dini yake, anapendelea dhehebu yake.
Haitakiwi. Tunachopaswa kuwa nacho ni upendo. Ukipenda dini, ukipenda imani, ukipenda njia, sio mbaya, lakini ukipendelea, ushabiki upo ndani, kuna ubinafsi, ndo vita na ugomvi unaanzia hapo. Anayependa Uislamu, anayependa Ukristo, hatapigana na mtu kwa sababu ya dini yake, bali anayependelea njia hiyo. Naona muda umetutupa mgongo, tuweke nukta hapo. Adui wa pili, yani ni kafupi, tumuongelee tu, tufunge tu.
Haya, tufunge
Unaonaje?
Tufunge.
Tufunge tu.
wa pili,
Wa pili tu faster, dakika 2 tu. Referi unasemaje?
Dakika 2.
Asante.
Watch this. 2 minutes.
Yeah, I can see two. Thank you.
Okay, fine.
Faster tu.
usipendelee
Tatizo lako yule ndo ananiuzi yule.
Sekunde zangu zinaenda hapo. Ndugu mtazamaji, ondoa upendeleo, kaa kati, utakuwa na haki. Na hata serikali zetu tupate ujumbe, tusipendelee, iwe mwanaume kwa mwanamke, upendeleo usiwepo. Mwanadamu awekwe madarakani kwa uwezo wake, sio kwa sababu ni mwanaume ni ndugu fulani, kwa sababu ni mwanamke inabidi wawe sawa. Hapana, mtu awekwe kwa uwezo wake. Upendeleo usiwepo katika familia. Wale ambao watoto wa kaka, ndugu, unaoitaka binamu, sipendi neno binamu, cousin, inasogeza undugu kwa mbali. Ni ndugu yako tu, ni brother, ni sister. Ondoa upendeleo, utakaa kati, furaha yako itajengeka. Adui namba 2 ni ukosefu wa imani. Ukosefu wa imani, context ya psychology, sio kukosa imani, bali kukosea imani. Does that make sense? Mwanadamu yeyote ana imani, uwezo ukakosa imani.
kabisa.
Kuna watu wana imani kwa mambo ushirikina, mambo ya kidini, mambo ya kimungu, kila mmoja ana imani.
Yana imani
Uwezo ukakosa imani. Tunaposema ukosefu wa imani katika psychophilosophical context, ukosefu wa imani ni kukosea imani.
kosea.
Ukikosea imani utakosa amani. Ukikosa amani huna furaha. Unaona adui anavyokwenda, uwezo ukamsema, uwezo ukamsoma wepesi. Ukikosa imani unakosa, ukikosea imani unakosa amani.
Unakosa amani, unakosa amani.
Ukikosa amani furaha hakuna. Kwa hiyo ili tuimize, elewa kwanza imani unapeleka wapi. Kuna mawili ya kuamini imani ili isikosewe. Ndio maana nabii alisema Yeremia, alaaniwe mtu yule mtumainiye mwanadamu. Maanake aweka imani yake kwa mwanadamu. System zote tulizo nazo, dini, vitu vyote vya vyama vya siasa, vitu vyote tunavyo, makanisa, madhehebu, ni binadamu yupo ndani. Kuna majina hapo, kuna source yake ya kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu uwezo kumtrace kwa source ya binadamu. Sisi sote tunalenga pembe ile ya mwisho kwenye pyramid. Imani thabiti ambayo haijakosewa inayosababisha amani ni kupeleka kwa mawili tu, life and love, life and love. Imani ya kweli inalenga kuamini life. Imani ya kweli inalenga kuamini love, upendo. Tunaposema life hatumaanishi experience tunaoita kwa Kiswahili maisha. Hapana, nishati ya uhai, ile hali inayotuconnect na universe. Amini life, amini uzima, that's the right word. Amini uzima, amini upendo, amini upendo. Utasoma possibilities ambazo ni hazina ukomo. Hapo furaha yako haitaondoka. Ukiwa unaamini uzima, unaamini upendo, hata ukwame namna gani, furaha haitaondoka kwa sababu ni infinity. Utaona njia ambapo hapana njia. Tumefika mwisho kwa leo. Referi amekaa mkao kupiga filimbi. Twawapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha umoja, amani na upendo. Viongozi wetu wajaze hekima, watuongoze kwa usawa wa mapenzi yako, kwani hawapo hapo kwa bahati mbaya, bali mapenzi yako. Wametutawala kwa niaba yako, usiwaache. Ee Bwana, ibariki East Africa Community, bariki uongozi wote wa Afrika, ulimwengu wote, amani yako idumu na umoja pamoja na upendo.
Yes.
Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote.
Yes.
Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. God bless. We love you. Thank you. See you next Sunday, God willing. We love you.
Ezra, nisaidie bump hapo kuweza kufunga, alafu nipe wimbo wa Obi Afla kwa dakika 3 tu. Baada hapo tutarudi kumtazama dada Wajibu na Bi Olivia.
Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wa raha, faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanalizika na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, raha na wakati wa magonjwa. Wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo.